Mapenzi bila mpango huwezi pata mama mia sana, mkulima wa tango kukutwa na kibamia. Na hizi ndo akili za wida, ila kichwa kiko sawia. Mimi na deti na mido sintishie kukawia, kila tenzi mnangida ndo maana na uaminia.
Habari yako mtazamaji wa Jaxon TV, mimi ni mtangazaji wako Glory Ayo. Karibu leo katika kipindi chako pendwa cha Mchongo Kitaani. Leo tuna bahati ya kuwa na msanii chipukizi, nitamkaribisha, atajitambulisha, atatupa historia yake kidogo na tutaongea naye mawili matatu. Si mwingine, unatamani kumfahamu? Karibu, kuwa nami utamfahamu. Karibu.
Asante sana.
Mambo vipi?
Fresh kabisa, uko poa?
Niko poa, inakuwaje?
Mungu anasaidia, chakato inakwenda. Tunashukuru, wanasema kwamba kikubwa hai. Tunashukuru kwamba tuko fresh, tuko good mpaka leo hii tuko hapa, basi ni jambo la kushukuru Mungu.
Mtazamaji wa Jaxon TV anatamani kufahamu unaitwa nani?
Okay. Kwa majina ya kisanii mimi naitwa kama natambulika kama Piddy Montana. Wengi wanapenda kufupisha, wanasema kwamba PIDDY. Umeona bana?
Unyama sio?
Yeah, of course. Ni msanii wa hip hop, ni rapper. Nafanya hip hop since day one mpaka leo, sijawahi kubadilisha. Tuna spread knowledge na maarifa kwenye jamii. Pia tuna inspire vijana ambao tumewatangulia kwenye hiki kitu. Kwa I'm so proud to be here. Jaxon TV family.
Wow, unyama sana. Umesema una inspire vijana, una inspire jamii. Hebu tuelezee kidogo una inspire vipi jamii? Mtazamaji wa Jaxon TV anatamani kufahamu wewe ni msanii chipukizi na umesema una inspire jamii. Hebu tuelezee kidogo una inspire vipi jamii?
Unajua hata kama kuna matabaka kwenye mziki. Kuna watu ambao wameshafika mainstream ambao tayari ni wasanii wakubwa, ndio tunasema kina Mwana FA, kina Roma na watu wengine. Lakini pia hapa katikati kuna sisi upcoming. Sio upcoming wote tuko chini. Kuna upcoming wengine ambao tayari tuna mwanga, ambao tumeshaingia studio, tumeshafanya ngoma, tumeshaenda location, tumeshoot video zaidi ya moja. Lakini pia kuna upcoming wengine ambao ndo kwanza bado anafuatilia kwamba inabidi niende studio. Yani ni mtu ambaye ndo kwanza anaandika nyimbo kwenye daftari au anazikalili. Ndoto yake kubwa ni kwenda hata studio tu, ingalau akaone studio panafananaje, aweze kuingiza vocal, aende location akashoot. Kwa watu kama wale ni wengi sana ambao mimi wananikubali na wananiambia, yo Piddy Montana, keep doing, tunakukubali, yani unatupa inspiration sana, tunatamani na sisi siku moja tufanye ngoma, tuingie studio, turekodi album, tushoot video. Hivyo ndio maana nasema kwamba tuna inspire vijana wengine ambao pia tumewatangulia kwenye fun. Yeah.
Sasa Pid, ni watu gani ambao walikuinspire wewe mpaka leo hii umeamua kuwa msanii na hauyumbi, yani hip hop mbele kwa mbele?
Ni watu wengi ambao wameniinspire kwenye sanaa hasa ya muziki wa hip hop. Lakini mtu wa kwanza kabisa kuniinspire mimi kwenye hip hop alikuwa ni marehemu Godzilla ambaye ameshatangulia mbele za haki, rest in peace. Nimekuwa namsikiliza sana Godzilla, amekuwa ni msanii ambaye ana nyimbo fulani napenda anachokifanya. Lakini mbali na huyu Billnass kwa sasa hivi ndo msanii ambaye nikimsikiliza mimi mwenyewe naona huyu ni mimi kabisa. Yaani namkubali Billnass to the fullest. Billnass, wherever you are, I really appreciate you bro. Unachokifanya ni kitu poa, unachokifanya ni kitu sahihi, usiache kufanya kwa sababu kuna vijana tupo mtaani tunapenda unachokifanya na tuna appreciate sana, unatu inspire kufika ulipofika na hata zaidi. Yeah, kwa hiyo Billnass kwa sasa hivi ndo mtu ambaye ananipa sana inspiration. Ukiangalia historia ya Billnass pia na historia yangu ni kama zina relate. Billnass amesoma chuo, kama sikosei, Billnass amesoma CBE na amesoma masuala ya biashara. Yeah. Billnass akati anasoma chuo, wazazi walikuwa waamini kabisa kwenye mziki. Lakini Billnass amehaso, amekomaa na muziki mpaka muziki unakuja kumtoa, akamwambia wazazi wake, yo, hamna haja ya kunilipia ada tena, muziki wangu utanilipia ada na maisha yangu nitaendesha mimi mwenyewe. Wazazi walikuwa proud na vitu kama hivyo. Billnass ametoboa kimuziki akiwa bado mwanafunzi. Kwa ndo maana ni mtu ambaye namkubali. Mimi pia bado nasoma, niko UD mwaka wa 3 baedi. Nafanya muziki, watu wanapenda ninachokifanya. Naamini pia kuna possibility kubwa ya mimi kufanikiwa hata kabla sijatoka chuo, sijahitimu. Kwa hiyo namkubali Billnass kwa sababu pia muziki wake umebase kwenye reality. Billnass toka ameanza muziki, ukiangalia ngoma zake kama Chafu Pose, Funga Geti, ni ngoma zote tagi ubavu, ni ngoma ambazo zinawakilisha watu wa mtaani. Unajua sisi wote tunatokea mtaani. Ndio maana nasema kwamba Billnass muziki wake ni umebase kwenye reality. Ndio maana namkubali sana yule jamaa. Sio mtu wa kufake. Kama anaimba mapenzi, anaimba mapenzi really kweli.
Nyimbo nyingi za Billnass hata ambazo amemshirikisha girlfriend wake ambaye ni by the way sasa hivi ni mchumba wake, kwa sababu wameshavalishana na pete na imekuwa public known. Anabase sana kwenye reality. Kwa hiyo namkubali Billnass kwa sababu hizo, kwa hizo sababu chache ambazo nimetaja. Kwanza yuko real, cha pili hafeki, maisha yake ndio yale yale ya kila siku. Pia ametoboa kimziki, ameweza kufanya mziki akiwa mwanafunzi, akaweza kumanage mziki na masomo. Hivyo ndio maana mimi nikapata msemo wangu nasema kwamba mimi siwezi kuacha mziki eti kisa shule. Niache mziki kwa sababu masomo ni magumu, yo niache mziki, yo I can't. Pia nilisema kwamba siwezi kuacha shule kisa mziki. Kwa hivyo vitu viwili kwangu mimi vinategemeana, kwa sababu muziki na shule inaongeza maarifa. Unakuwa msanii mzuri ukiwa na shule kichwani.
Kama Pidi ulivyotuambia kwamba mziki hauwezi kukufanya ukaacha shule.
Yeah.
Unaweza ukatuelezea kidogo background yako katika mziki ilikuwaje? Umeanzia mziki chuo kikuu au primary au sekondari?
Historia yangu muziki ni imeanza nyuma kidogo. Kipindi nikiwa primary nilikuwa sio mtu wa kuchana. Nilikuwa napenda tu masuala ya public speaking, niongee na vitu kama hivyo. Ila mambo yalikuja kubadilika nilivyofika tuseme primary, nilikuwa sana niko inspired na mama, kwa sababu mama yangu alikuwa ni mtangazaji, alikuwa presenter. Nilikuwa napenda nije niwe presenter, unajua. Lakini nimefika sekondari, marafiki wengi nilikuwa nikiandika mashairi na wachania wanapenda form 1, form 2. Alafu pia nimezunguka na wasanii wengi, kina Bando, marafiki zangu ambao ni classmate wangu ambao sasa hivi pia wako vizuri, wanafanya vizuri kwenye huu muziki. Nilikuwa nikiandika mashairi, labda naenda nampelekea rafiki yangu, naambia yo, chukua hii verse nimeandika hapa, jaribu kuchana. Anakalili ile verse ambayo nimeandika mimi, anaenda na wachania watu, watu wanakubali. Hicho kitu kilifanya yani hamasa iliongezeka sana. Nikajikuta naanza kuhama kutoka kwenye kupenda kuwa presenter na kuanza kuishi tu niwe tu msanii. Kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa kwamba mi jima zangu ambaye ni bibi yangu ni mwandishi wa mashairi. Kwa hiyo nimekuwa ni yani utunzi wa mashairi nimeanza sekondari, lakini sasa nilikuwa siwezi kwenda ile public, kwenda kwa watu kuambia yo nataka niwachanie, ila nilikuwa naandika tu mashairi na wafuata wale mablaza ambao wamenitangulia, wale wakubwa, unajua wale kuna wale form 4 wale enzi hizo ndo wanakuwa ni watu wakubwa. Nafuata naambia yo mimi nimeandika, wanaangalia wanasema umefanya kitu kizuri sana, but unaweza uka improve hapa na hapa na hapa na hapa. Hiyo situation ilienda hivyo, lakini bahati mbaya sana kwa kipindi kile niko sekondari sikubahatika kabisa kuingia studio. Baada ya kutoka pale nilivyoenda advance 5 na 6. Sasa advance unajua kidogo unapewa pocket money, kidogo maisha yanabadilika yanakuwa mazuri, yani tofauti na huko level ambapo shule unasoma tu shule ya kata inabidi uende na kurudi, huna pesa, huna chochote, ukizingatia kwamba ni mtoto tu wa mama, kwa hiyo huna chanzo chochote cha pesa. Kwa hiyo nilikuwa naandika tu nyimbo, lakini baada ya kufika advance ndo nikaanza rasmi sasa na mimi welcome form 5 ya kwangu, ile ya kwetu form 5 mwaka huu 2019. Nilichana sana, walimu walinipenda, nilikuwa maarufu sana. Yaani ilifikia kipindi walikuwa wananiita, kuna jina moja wanasema Men at Work. Pale shule ndio soma kwa nje zilikuwa zinatengenezwa barabara, walikuwa wametengeneza vibao fulani wameviandika kwamba Men at Work, kwa kumaanisha kwamba kwa mfano kuna gari inakuja, ikifika pale inabidi ipunguze mwendo kwa sababu kuna watu wako kazini. Kulikuwa kuna mwalimu wangu ni second master anaitwa Mafulu, respect popote alipo. Hata kama akiangalia Jaxon TV anaweza akaniona kijana wake. Alikuwa anapenda sana kuongea hilo neno, yo I'm the man at work this week, kwamba yani katika hii wiki lazima tuende mchaka mchaka kwa sababu ye ndo man at work. Nikapenda kile kitu, niliandika verse na ni muda sana niliandika verse ya Kiingereza, nilikuwa nachana, lakini ikifika kwenye chorus naambia say man at work nigga, wenyewe anaitikia man at work. Kwa hiyo nilikuwa mtu maarufu sana, ukisikia tu man at work unajua kabisa yo huyu ni Pidi Montana. Kwa hiyo historia yangu ya muziki ilianzia toka nikiwa sekondari, nilikuwa tu mwandishi wa mashairi, naandika sana mashairi lakini nilikuwa siimbi. Baada ya kufika sekondari ya juu ambayo ni 5 na 6 ndipo nikaanza kuchana. Baada ya hapo ni history tu mpaka leo.
Wow. Mtazamaji wa Jaxon TV, tumepata historia fupi kutoka kwa Pidi Montana. Lakini ulikuwa ukijifunza jinsi ya kuandika mistari, kuchana na umefika chuo kikuu. Je, fursa ya kuingia studio umeipata wakati gani?
Kujifunza kuchana kama nilivyosema kwamba mwanzoni pale nimeanza kuchana nikiwa sekondari. Kwa hiyo kutoka advance ile nikarekodi nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Skendo. Nyimbo ilipokelewa vizuri sana.
Yaani ni kama vile nilipiga kwenye timing kabisa, kwa sababu mambo ya skendo wakati huo ndio yalikuwa ni mambo makubwa sana. Nirekodi nyimbo ya kwanza Skendo, nikasema wow, kumbe naweza nikafanya vizuri zaidi ya hiki. Nikawa nimechaguliwa mujibu wa sheria JKT. Baada ya kutoka pale kuja chuo kikuu, sasa mambo ndio yamezidi kunoga. Yalikuja kunoga kwa sababu pia serikali, si unajua, inatufadhili wanafunzi mkopo wa elimu ya juu. Nikasema wow, hapa hapa na mimi ndo napigia mashuti naenda mbele. Kwa hiyo pesa ambayo ni kwa ajili ya kujikimu na chakula, ilibidi niweze kuwa naweka akiba ili niweze kuingia studio nirekodi. Nikimaliza kurekodi naweka boom linalofuata, inabidi niweke akiba ili nije niende location nikashoot, kwa sababu mimi ni independent artist. Sina mtu kusema kwamba labda mtu fulani ndo anaweka pesa. So siwezi nikakataa kwamba nina marafiki ambao wanapenda ninachokifanya kiasi kwamba wanaweza wakaona niko kimya wakanifuata bila kuwaomba, wakaniambia yo Pidi, mbona uko kimya, chukua pesa nenda studio karekodi, bila hata kuwafuata. Ni watu ambao wana appreciate ninachokifanya. Kwa hiyo historia yangu ya muziki kutoka sekondari imekuja kukua zaidi. Chuo kina mchango mkubwa kwa kweli, siwezi kuunderrate hilo kwa sababu pia SLB wamenijali sana. Nilikuwa naweka akiba, naingia studio, naenda kurekodi sound kali, audio mtu akisikiliza anasema yes. Huwezi ukajua hata huyu ni underground, huwezi ukajua huyu ni upcoming. Nafanya vitu vikubwa. Na nyimbo yangu ya kwanza kabisa kurekodi kwa pesa ya chuo inaitwa Shaitan Boy, ambayo ni nyimbo nilikuwa naongelea mazingira nyumbani napotoka. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba maisha ya chuo yana mchango mkubwa sana kwenye sanaa yangu ya muziki, kwa sababu toka nitoke huko nilipotoka mkoani, sekondari, primary, chuo ndo nimefanya vitu vikubwa ambavyo sikuwahi kutegemea nitavifanya, na watu wengi nimeongeza mashabiki wengi sana. Pia nina watu wengi ambao wananikubali kama msanii. Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Hongera sana kwa hatua uliofika, sio rahisi.
Ya, shukrani.
Na mimi hata mtazamaji wa Jaxon TV anaona kwamba kweli umepambania ndoto yako. Umesema kwamba sasa hivi umekuza watu ambao wanakukubali. Unaweza ukatuelezea ulipata changamoto gani mpaka kufikia kiasi cha idadi ya subscribers? Naona sasa hivi umefikia 10K. Ilikuwaje kutoka mmoja mpaka 10K sasa hivi?
Changamoto kwa kweli ni nyingi. Changamoto ni nyingi ukizingatia kwamba tunazungukwa na watu wa aina tofauti tofauti. Siwezi kuwaita haters, ila mimi nawaita mashabiki wa kweli. Kuna mtu unaweza ukamfuata ukamwambia, yo, mimi ni msanii. Kabla sija kipindi sija, yani changamoto zinategemeana na hatua. Mimi nilijuaga kwamba nikishaingia studio nikaanza kuachia nyimbo, changamoto zitapungua. Lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Kadri unavyoenda step moja mbele, ndivyo changamoto zinavyozidi kuongezeka. Kipindi sijarekodi, nilikuwa namfuata brother naambia, yo, mimi nachana. Anakwambia naomba nikuchanie, anakwambia no, kalete nyimbo yako nisikilize. Ilikuwa changamoto. Nikavuka hiyo stage baada ya kuanza kuingia studio, nampelekea mtu anasikiza, ananiambia safi. Anambia mtu anakwambia nenda kashoot. Unakuta huna pesa. Changamoto nyingine kubwa ambayo sasa imekuja kuiona baada ya kutoka kwenye hizo level za chini na kuja hii level ya katikati hapa ambapo ndo tunapigania sasa tuweze kufika na sisi mainstream, ni kwamba uelewa wa watu kwamba msanii anahitaji support. Watu wengi wanauelewa, uelewa wao ni mdogo kwamba huyu ni msanii, mimi natakiwa ni share nyimbo yake watu wengi waweze kujua. Unamfuata mtu namwambia, yo, mimi ni msanii, nyimbo zangu zinapatikana karibu kwenye digital platform zote. Ukienda Audiomack, ukienda Boomplay, ukienda Mdundo, ukienda Tubidy, ukienda wapi tuseme YouTube ndo kabisa nakimbiza. Naambia naomba ukasubscribe kwenye account yangu. Mtu anakuwa hana ule uelewa kwamba kusubscribe haitamkosti chochote yeye. Mtu anahisi, wewe mimi niende nikasubscribe, unataka uwe nakula pesa zangu. Hajui tu kwamba kitendo cha kusubscribe pale anaweza kuwa amenisupport mimi kufika mbele zaidi. Kwa changamoto kama hizo nimekutana nazo nyingi sana, ila nashukuru Mungu kwamba pia amenijalia mashabiki ambao watu ambao waliniamini mapema wananipambania sana, pia wananisaidia kushare. Kuna watu wana appreciate ninachokifanya. Unakutana na mtu mara ya kwanza tu hakujui kabisa, lakini unamuonesha kazi zako, yeye mwenyewe anasema wow, wewe jamaa ulikuwa wapi? Mbona wewe ni mkali? Mbona unafanya vitu vizuri? Na by the way, juzi hapa ndo tumekamilisha hiyo 10K. Nimefly kwa kweli. Yaani najua kuna kina Diamond ambao wanafikisha 1 billion, lakini kwa uwezo wangu mimi na level niliyopo 10K ni hatua kubwa sana kwa kweli. Yaani najipongeza kwa hilo, japo hainifanyi nibweteke, nazidi kuhaswa na komaa. Changamoto ni nyingi. Wanasema kwamba changamoto zinavyokuwa nyingi ndivyo panavyozidi kukaribia kukucha. Kwa mimi sina hofu kabisa, sina wasiwasi.
Kwa sababu kila sekta ina changamoto. Wakulima wenyewe wana changamoto. Mashambani huko wamelima watu wanashangaa mvua hamna, mazao yanakauka. Wanariadha wenyewe wana changamoto, unakimbia unashangaa mguu umeteguka, unashindwa kumaliza shindano, unakosa nafasi. Waandishi wa habari pia mna changamoto zenu. Unaweza ukasema tabaka fulani ambalo alikupaswa kusema, mwisho wa siku ukaingia migogoro na watu fulani. Kila sekta ina changamoto zake. Kwa hiyo mimi niko tu proud na ninachokifanya, changamoto zimekuja kunijenga. Kuna msemo anasema kisichokuua kinakukomaza kiaskari. Kwa hiyo mimi naamini changamoto nyingi zinapoongezeka, wanasema kwamba giza linavyozidi kuwa nene, means pamekaribia kukucha. Kwa hiyo changamoto kwangu ni opportunity. Nazipenda kwanza, sizihofii. Yaani zinapokuja ndio huwa na smile kabisa, nenda nachukua na juice, nachukua na maji ya baridi na kunywa na relax.
Hongera sana kwa kuona kwamba changamoto ni opportunity. Unawezaje ukamshauri kijana ambaye anatazama kipindi cha Mchongo Kitaani katika Jaxon TV kwa sasa kwamba yeye anatamani kuwa rapper mkubwa sana, labda akawa hata kama Roma, akawa kama Stamina? Unaweza kumshauri nini kwa hatua ambayo yuko ya mwanzoni, hajaingia studio, ndo anaandika mistari yake michache michache pale? Unaweza ukamshauri nini, ukamtia moyo, mpe hamasa kijana ambaye anakutazama?
Ya, kwa mtu yoyote ambaye uko kitaani, unachana, unaimba, una kipaji. E bwana, mziki una changamoto, ila kama nilivyotangulia kusema kwamba kila biashara ina changamoto zake. Haupaswi kukata tamaa kwa sababu kila kitu kinawezekana. Mtangulize Mungu, amini, kila kitu kinaanzia kwenye kuamini. Wewe ukiamini kwamba wewe ni mshindi, basi kila kitu kinawezekana na hakuna ambacho kitakudondosha. Lakini usipokuwa na imani, kila kitu kinaanzia kwenye imani. Kama uamini katika unachokifanya na kushauri, inabidi ubadilike. Imani ndo msingi wa kila kitu, inabidi uamini katika kile ambacho unakifanya, utafanikiwa. Mungu ni wetu sote. Muziki, wacheza mpira, wacheza basket, watangazaji, vipaji tunapewa na Mungu. Kwa hiyo kitu cha mno ni kumkimbilia Mungu na kumwambia Mungu, naomba uniongoze katika kile anachokifanya kiweze kuwa ni kitu sahihi. Haupaswi kukata tamaa, changamoto ni nyingi. Roma kufika hapo alipo alipitia changamoto nyingi, Diamond kufika hapo alipo alipitia changamoto nyingi, Nedy Music kufika hapo alipo haikuwa rahisi kabisa, tena haikuwa rahisi. Kiufupi mimi naweza nikasema kwamba wasanii wa sasa hivi kidogo tuna unafuu. Japo changamoto zipo, lakini tuna unafuu. Zamani ili mtu uweze kuingia kurekodi ilikuwa unaenda una pre-order session. Unaenda kwamba kwa mfano unataka interview Jaxon TV, inabidi yani upo kwenye listi hata mtu wa 200, kwa sababu watu ni wengi, muda yani vitu ni vingi, hatuwezi tukavirundika. Producers walikuwa nahisi ni watatu tu. Alikuwepo P-Funk Majani, Master J, Mika Mwamba.
P-Funk Majani.
Hawa watu watatu, maana yake ukitaka kwenda kurekodi wasanii ni wengi nchi nzima. Kuna Professor J, kuna nani, wale wasanii ni wengi sana. Lakini kwa sasa hivi studio ni nyingi, tuna mimi mwenyewe tu ukija hata ghetto kwangu tu nakuta kuna studio. Na producer yangu hapo tunafanya session. Lakini zamani tu kurekodi inabidi uende ukapange foleni, hivyo uende ukarekodi. Kwa hiyo sasa hivi hatutakiwi kulaumu kabisa kwamba changamoto ni nyingi na vitu kama hivyo. Hapana, tunatakiwa tujipe moyo, tukimbize, twende na wakati pia. Inabidi tufanye vitu kulingana na wakati tuliopo. Tusijaribu kukulazimisha mambo kuirudisha dunia sehemu ambazo imeshapita. Kwa kila kitu kinawezekana. Just ni kushukuru Mungu na kujipa moyo kwamba kila kitu ni hatua. Kila hatua ambayo unaipitia inabidi ushukuru sana, kwa sababu ni Mungu ndiye amekufikisha hapo ulipo. Kuna watu wengi ambao walitamani kufika hawajafika, lakini wewe umefika hapo ulipo. Kwa hiyo ni swala nyeti sana, usijichukulie poa poa, wewe ni wa thamani sana. Mfano halisi kabisa ni Harmonize. Harmonize kipindi anaaswa kimziki alikuwa ni machinga. Yeah, alikuwa anauza vitu urembo Kariakoo. Alikuwa anaimba, alipita siku moja mtaani, jamaa akamwambia, "Hivi unaimba? Belle 9 afanye nini? Wewe unaimba, Belle 9 akafanye nini?" Harmonize anasema kile kitu kweli kilimuuma. Yaani alikaa akasema, "Da, hivi kweli Belle 9 afanye nini mimi naimba? Au nimekosa kazi ya kufanya?" Lakini mwisho wa siku alijipa moyo, kashiriki sijui mashindano gani ya kuimba, wakamkataa, lakini mwisho wa siku leo hii Konde Boy ni moja kati ya tunasema wale A-list artist kwenye nchi yetu, na tunawakubali, tuna appreciate. Kwa hiyo msanii ambaye upo level sawa na mimi, uliyenitangulia au ambaye mimi unaamini ni role model wako na kuinspire, hautakiwi kukata tamaa kabisa. Jipe moyo, kila kitu kitakuwa sawa, kuwa na imani. Siku za ushindi zinakaribia. Kikubwa mimi na msemo wangu nasemaga, umejiandaaje kwa mafanikio? Umejipangaje yani kwa hizo baraka ambazo Mungu anakuja kukushushia. Kwa hiyo iko hivyo.
Vizuri sana. Mtazamaji wa Jaxon TV, na mimi nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Usikate tamaa, lakini pia kila mtu anaanzia chini. Kikubwa ni msisitizo tu, mkazo. Lakini pia Pid Montana, ukipata bahati ya kufanya kazi na Billnass au Mwana FA, ukaambiwa uchague mmoja kati yao, utamchagua mnyama gani?
Yeah. Mbona wote ni watu ambao nawakubali sana, yani Billnass, Mwana FA. Yo, unajua Mwana FA, nitamchagua Mwana FA kwa sababu mimi namkubali Billnass kwa sababu role model wangu, lakini pia namkubali Mwana FA kwa sababu pia ni legend. Nitamchagua Mwana FA kwa sababu pia Mwana FA ni mtu ambaye ameplay part kubwa sana kwenye kumpush Billnass kufika hapo alipo. Kwa hiyo Mwana FA ni mtu ambaye ni mkubwa, naweza nikasema hata kimuziki ana experience kubwa ya muziki kuliko Billnass. Kwa hiyo nitamchagua Mwana FA kwa sababu pia najua kuna vitu vingi ambavyo tofauti tu na nyimbo ambayo tutaifanya, kuna vitu vingi ambavyo nita benefit. Mwana FA ni mtu ambaye ameanza muziki kitambo, ambaye amesaidia wasanii wengi, kina Billnass, kina Maua Sama. Kwa hiyo nitamchagua Mwana FA kwa sababu pia ana exposure, ana experience. Nitapata vitu vingi tofauti tu na kile ambacho tutakirekodi, nitajifunza maisha. Mwana FA ni mtu ambaye anajiheshimu sana. Simaanishi kwamba Billnass hajiheshimu, lakini Mwana FA ni mtu ambaye ni humble, anajiheshimu, anapambania maisha yake, na sasa hivi ni mbunge nadhani, mheshimiwa. Naweza kusema ni mheshimiwa sasa hivi.
Mheshimiwa.
Yuko zake Dodoma. Anaishi tu vizuri, anawakilisha wananchi wa Muheza. Kwa hiyo nitamchagua Mwana FA kwa sababu Mwana FA legend, unajua ni ndoto yangu pia, yani fanya ngoma na Mwana FA, yo nitaenda kumwambia hadi mama, mama yo ongea tracks Mwana FA. Hivyo nampenda sana na mheshimu sana Billnass, lakini Mwana FA best of the best.
Vizuri sana. Mimi mwenyewe nakubali sana Mwana FA. Tuishie tu hapo, lakini wewe kwa nini ukaamua kutumia jina la Pid Montana?
Yeah. Oh wow. Pidi Montana.
Usichague jina lingine tofauti. Yaani hata ukatumia surname yako, kwa nini ukaamua kuchagua jina la Pid Montana?
Yeah, da. Yeah, wanasema kwamba jina linaumba. Yaani nimejifunza kwamba wakati nakuwa nilikuwa najifunza kwamba kuna watu walizaliwa wakaitwa shida. Matokeo yake kwenye maisha wale watu wamekuwa ni watu ambao wameandamwa na shida tu, matatizo mengi. Na kuna watu walizaliwa wakaitwa bright. Matokeo yake kwenye maisha yao wakawa wanafanya vitu vikubwa darasani, wakawa wanaongoza, wakawa wanakimbiza hivyo. Kwa hiyo nilijifunza kwamba inabidi nichague jina ambalo litakuwa ni attractive. Cha kwanza, jina Pidi Montana lilitokana sana sana ile Pidi. Mwanzo kabisa mimi nilikuwa najiita Piramidi, Piramidi is the future. Ila rafiki yangu Bando MC ambaye pia ni msanii alivyonisikia akaniambia, yo, kwa nini hii future usitoe hapa? Hivi kwa nini usitafute kitu hapa? Kama hapa. Nikamwambia bado niweke swags. Akaniambia Piramidi swags. Akaniambia no, weka basi hata Montana. Nikasema yo, mbona kama ina sound? Nikaanza kujiita Pyramid Montana. Imeenda nimetumia Pyramid Montana baada ya kufika sekondari, high school. Nikaona Pyramid Montana jina linakuwa refu sana. Kwa hivyo kwa nini tusilikate? Tupunguze hizi herufi, ndio ikawa Pidi Montana. Na nilijiita Pyramid Montana kwa sababu naamini kwenye ngazi. Piramidi imekaa ni pembe tatu. Niliamini nachoamini kwenye maisha yangu ni kwamba usipokata tamaa utatoka chini kwenda juu. Kwa maana ipi? Piramidi ilivyokaa kwamba tunavyoanza kupambana kwenye maisha tunakuwa ni wengi sana, ila mpaka tunakuja kufikia mafanikio tunakuwa ni wachache.
Yeah.
Mimi nachoamini kabisa mpaka kujiita piramidi na deserve kuwa pale kwenye wale wachache waliofanikiwa kileleni.
Kileleni.
Siamini kabisa kwamba mimi kuna kufeli. Ndio sababu ya kujiita piramidi. Na hata ukiangalia YouTube yangu ile title ya account ni Pyramid Montana, lakini nyimbo zangu ndo huwa naandika Pidi Montana. Ili sitaki kusahau asili yangu, sitaki kusahau jukumu ambalo nimeupa moyo wangu. Nilipenda kuwa star, nilipenda kufanya mziki, nielimishe toka nikiwa mdogo. Kwa nilikuwa najipa tu ma AKA mengi sana hivyo, lakini mwisho wa siku nikajipata, nikajiita Pyramid Montana aka Pidi Montana. Na sikutaka kuanza kujipa aka Team Sabila. Yo, hiyo ni surname. Hicho kitu kimewakumba wasanii wengi. Kwa mfano Janjalo. Janjalo wakati anaanza mziki alijiita Dogo Janja. Sio alisahau kwamba kuna siku atakuwa mkubwa. Matokeo yake amefika sasa hivi ndo anaanza kubadilisha jina. Umeona? Anaanza kujiita Janjalo, maana yake sasa ameshakuwa mtu mzima, anaona kabisa yo, siwezi tena kuendelea kujiita Dogo Janja.
Young Dee alikuwa anajiita Young Dee, lakini mwisho wa siku sasa hivi ameshakuwa mkubwa tena huwezi ukaendelea kujiita Young Dee. Kwa hiyo Young Lunya pia kuna muda tu utafikia, nadhani hata sasa hivi ameshaanza kujiita mbuzi.
Bado tunaye Young Lunya.
Maana yake ameona kabisa yo mimi sio young tena, yani mimi msiniweke kabisa kwenye group la mayang. Kwa hiyo niliamua nichague jina ambalo nitaishi nalo muda mrefu bila kuja kubadilisha na likanisaidia kufika napotaka. Pia ni jina attractive. Kama ni mfuatiliaji unaweza ukaona, yani Pidi Montana mtoto akisikia anajua kabisa yo huyu ni msanii. Hata ukimwambia tu Pidi Montana anajua kabisa hii ni entertainment. Huyu ni mtu ambaye yupo kwenye muziki na vitu kama hivyo. Yeah.
Vizuri sana Pid. Mtazamaji wa Jaxon TV amesikia kwamba wewe ni msanii, unaimba. Sasa tushanie hata mistari mitatu miwili hivi.
Yeah, of course.
Tuamini kweli, tusiishie tu kwenye maneno mengi.
Yeah, yo kumficha Pid kwenye bato ni masikitiko, maana squeeze anaandika kuliko ticha mwandiko. Ambia na wenzako sio kipindupindu, squeeze kukosa pesa ndiyo gonjwa la mlipuko. Sikiza, mimi ni soja sio mgambo, napiga mikono mia, naweza ukaniita lambo kwenye biti ngivamia. Mapenzi bila mpango huwezi pata mama mia, sana mkulima wa tango kukutwa na kibamia. Na hizi ndo akili za wida, ila kichwa kiko sawia. Mimi na deti na mido sintishie kukawia, kila tenzi mnangida ndo maana na uaminie. Hivi ushawahi kujiuliza kati ya mapenzi na shida kipi kina land dunia?
Hongera sana mtazamaji wa Jaxon TV, kipindi kweli kimekuwa kizuri. Huu ndo mchongo wenyewe wa kitaani. Leo tulikuwa na Pidi Montana, ni msanii ambaye kazi yake inakuwa kwa kasi sana. Mtazamaji wa Jaxon TV, tumefurahia michano kutoka kwa Pidi Montana. Sasa napenda nimkaribisha tuambie katika mitandao ya kijamii tunampata Instagram kwa jina gani, YouTube kwa jina gani?
Yeah, Pidi Montana kwenye Instagram napatikana kama Pidi, unaweka pale underscore Montana, underscore ni kile kimstari kwa chini pale ya Pidi, ukiandika tu Pidi underscore Montana unanipata. Facebook pia ukiandika tu Pyramid Montana, ile piramidi ya kawaida kabisa PYRAMID, afu kamalizia Montana pia unanipata. Na hiyo Pidi Montana by the way ni ile PIDD, unamalizia Y, unaacha nafasi, unaandika Montana pia napatikana. Ukienda YouTube ukiandika tu Pidi Montana unanipata pia. Pia napatikana kwenye Boomplay. Kwa wale ambao wanasikiliza mziki kwenye Boomplay, ukienda tu pale ukasearch Pidi Montana unaweza ukazipata nyimbo zangu, kuna nyimbo nimeupload. Ukienda kwenye Audiomack kwa wale wanaotumia iOS, ukiandika tu Pidi Montana pia napatikana. Pia ingia hata Google basi, andika tu Pidi Montana pale utakutana na biography ya kwangu kuhusu maisha yangu na vitu kama hivi hapo. Pia kitu kikubwa zaidi, naomba nitoe shukrani zangu kwa Mchongo Kitaani Jaxon TV. Asanteni kwa support mnaotupatia, ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa sana. Media tunawahitaji sisi kama wasanii tuweze kufika, na ndio maana tuna spread love, tunahitaji kuwa kitu kimoja ili tuweze kusapotiana tufike mbali sana. I'm so proud. Najivunia sana wewe mtangazaji, najivunia timu nzima, watu wote waliopo nyuma ya kamera. Mungu awabariki sana, msichoke kusupport watu wengine ambao wana vipaji na wanafanya harakati za maisha. Asante sana, najivunia kuwa hapa.
Asante sana mtazamaji wa Jaxon TV, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Mchongo Kitaani. Tutakutana tena wakati mwingine katika kipindi kijacho. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe channel yetu Jaxon TV. Karibu sana.